Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya tatu ya msimu wa tatu wa simulizi yetu nzuri inayokwenda kwa jina la Msinilaumu Mimi, Yeye Ndio Sababu. Tulipokuwa tumeishia ilikuwa ni baada ya miaka 4 ya simulizi yetu kupita, tulipoweza kuona watu wakiwa wamebadilika kweli kweli, Vanessa akiwa ni waziri mkuu wa nchi hiyo, Sergeant Musa akiwa ni IGP, yani mkuu wa kitengo cha polisi katika hiyo nchi, Dr. HD akiwa ni dokta mkuu wa hospitali ya taifa katika hiyo nchi, Dennis akiwa na cheo kikubwa tu, kumuona Dae akiwa anamiliki kampuni ambayo iko inahusiana na masuala ya kusambaza vyakula na kuwauzia wateja wake, na mara nyingi alikuwa anapeleka vyakula kwa maskini huko vijijini. Nini kilichokuwa kimetokea? Basi ungana nami msikilizaji kuweza kujua nini kilitokea ndani ya miaka 4. Leo nitakujuza mambo mengi sana. Mtunzi wa simulizi hii ni Bibi Salma Rashid Ramadhan, director Oendo. Mimi hapa ninakusimulia mkasa huu wa kusisimua kweli kweli na uliojaa visa na mikasa mingi kweli kweli. Simulizi Mix ndo andaaji walitufanikishia kazi nzuri kuweza kufikia kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix ndani ya S Mix Up na WhatsApp 0677 062 012. Tunaendelea ili tuweze kujua nini hasa kilikuwa kimetokea. Na kufikia hapo tutakuwa tumemaliza kipindi chetu hiki kipya cha viongozi pendwa sana wa taifa letu. Tukutane tena siku ya Jumanne muda na wakati kama huu. Hayo yalikuwa ni maneno ya mwisho kabisa ya Kimnana na kukatwa kipindi huku wakiwa wanaingiza matangazo. Ilikuwa vizuri sana ise Waziri Mkuu Vanessa. Kwa kweli ise umejibu maswali kwa ufasaha sana hadi nimefurahi. Hata mimi kwanza nimeshangaa kuhojiwa na mkuu wa kituo cha habari. Nilijua kabisa kwamba nitahojiwa na mwanahabari tu wa kawaida. Kiukweli upo kama watu wanavyokuona nje, yani wewe ni mtu social sana. Nasikia furaha sana kusikia hivyo, alijibu Kimnana na kutabasamu. Hata watu waliokuwa hapo ndani ya kituo hawakuweza kabisa kujua kwamba watu hawa walikuwa na mahusiano ya karibu sana, kwani walikuwa wanaigiza kama vile hawafahamiani, ndo kwanza walikuwa wameonana hapo. Wapuuzi sana hawa, alizungumza Salum akiwa anamtazama Eric ambaye alikuwa akicheza tu game pale. Vipi na wewe mbona uko hapa tu hadi muda huu? Sasa natakiwa ni wapi mheshimiwa? Aliuliza Eric. Tanzania yuko wapi? Tayari ashapata kazi bandarini, kwa hiyo muda na wakati wote ule tutegemee tu kupokea taarifa kutoka kwake. Okay, Jabal, aliita Salum. Boss, kamera tayari umeshaweka? Aliuliza Salum. Bado boss. Penina alionekana akiwa anaingia ndani ya ofisi ya Muna na alitoa kalamu katika mfuko wake wa koti na kuziweka mbili kwenye kikopo cha kalamu, kisha akafungua begi lake na kutoa picha ya Muna, Dennis na Karisma ambaye alikuwa mezani, kisha akaweka picha sawasawa na ile ambayo ilikuwa ameitoa pale. Alifunga begi lake na kuondoka pasina yeyote yule kuweza kumuona. Boss, tayari naona kamera zote tatu zinaonesha. Vipi kwa sauti? Aliuliza Salum. Sasa hamna mtu, siwezi kabisa kujua kama sauti nayo itakuwa inasikika vizuri. Jamari, nikwambie tu mara ngapi kwamba fanya vitu kwa ukamilifu ndo unipe taarifa. Samahani. Na wewe? Alimgeukia Eric. Najua kipi cha kufanya, tafadhali usianze kufoka, unajua kabisa kwamba una pressure wewe. Eric aliinuka na alionekanika tofauti sana. Mwili ambao ulikuwa umejazia na kuleta matamanio kwa kila mwanamke ambaye angeweza kumtongoza. Vipi kuhusu Tausi? Aliuliza Salum. Anakuja leo na mwanae na Bell. Kwa nini sasa asingemwacha mtoto huko? Mtoto miaka 4 unamwachia nani labda? Aliuliza Eric. Ah, hujawahi achaga kabisa kunijibisha tangu mwanzo kabisa wewe. Huku nako zilionekana picha za Eric zikitupwa mezani na zikiwa ni picha tofauti kabisa na zote akiwa na mwanamke. Picha ya mwanzo alionekanika Vanessa, nyingine akiwa na Muna na Kimnana. Yaani alikuwa ni mzee wa toto na hicho ndicho alichokuwa anakifanya ndani ya miaka 4 yote. Mchafu mkubwa huyo. Ilisikika sauti ya kike. Vipi tumtumie mkewe? Aliuliza Fataki. Haina haja. Hii kadi ina nguvu sana. Ila kwa sasa hivi tunapaswa kuweza kuanza kuzifichua tu biashara zao chafu. Vanessa amejificha chini ya kivuli cha waziri mkuu, ila yeye ndiye ambaye anayewajua na siasa wenzake wachafu na wanaofanya biashara chafu kwa pamoja. Edina amejificha chini ya mwamvuli wa uwakili, ila yeye ndiye ambaye anayewatetea hao wauzaji madawa kulevya na kufuta kesi zao chini kwa chini. Musa amejificha chini ya mwamvuli wa IGP, lakini yeye ndiye ambaye anayejuana na wanunuaji wa madawa kulevya na viungo vya binadamu. Abdalla amejificha chini ya mwamvuli wa mkuu wa uwanja wa ndege, lakini yeye ndo anayehusika na upitishaji wa madawa ya kulevya na kuyaleta nchini.
Dennis, mkaguzi mkuu wa bandari, lakini anahusika na biashara haramu za kusafirisha viungo vya binadamu na kwenda kuuzia huko nchi za nje ambako Vanessa ameshatengeneza connection. Kimnana naye habari zote zinazohusu uchafu wao anazipotezea na kufanya zisiruke kituo chote cha habari. Alafu kampuni yangu ambayo Muna kwa sasa hivi ameitengenezea jengo la siri ambalo madawa ya kulevya na viungo huhifadhiwa humo na kuwekwa kwa hali nzuri kabisa, kisha vinasafirishwa kama vyakula vya kusindikwa. Huoni kama wametengeneza timu kubwa sana na wameziba kila mahala ambako sio rahisi kabisa kuweza kukaribia kwa ajili ya huyu mchafu wa taifa? Mchafu wa taifa? Akauliza Fataki. Ndio, si huyo Eric. Kwa hiyo tunaingia kwanza ndani ya kampuni, tukishafahamu mahala ambako wanafanya uchafu wao wote ndani ya hiyo kampuni, basi tumemaliza mchezo, alisema hilo Salma. Tayari. Nadhani siku mbili ndo utakuwa ni utambulisho wako, alizungumza Fataki. Then tujiandae basi kesho kwa ajili ya safari. Vilionekanika viatu vya kike katika uwanja wa ndege, na pembeni ya viatu hivyo vya kike vilionekanika viatu vingine vidogo vya mtoto wa kiume wakiwa wanatembea na kutoka nje ya uwanja wa ndege baada ya kufika mwisho wa safari yao. Nje ya uwanja wa ndege likaonekanika gari jeusi likiwa linaingia na kupaki, kisha akatoka Penina haraka haraka aliyekwisha valia nguo nyingine kabisa na kuingia haraka haraka ndani ya uwanja wa ndege. Tausi, karibu tena kwenye nchi yako. Naitwa Maureen. Maureen, usije ukasahau jina kwa wakati mwingine. Alisema hilo Tausi na kuachia tabasamu pana sana usoni mwake, kisha akamkumbatia Penina. Nimekumisi ati, kwa nini sasa uliwahi kuja huku na kuniacha? Unajua Salum hali yake haipo poa sana na anasumbuliwa sana na pressure mara kwa mara. Jamani pole, ila Mungu atamfanyia wepesi tu. Sawa, ungependa kwenda wapi kwa sasa hivi? Nahitaji kuona na Eric. Eric? Aliuliza Penina akiwa anashangaa alichokuwa amejibiwa, kwani alitarajia huenda Tausi angehitaji kwenda kuona kaburi la dada yake baada tu ya kufika. Kwa sababu playboy wetu sio atakuwa nani, maana leo aise alikuwa na ratiba na mmoja kati ya wale. Kiukweli nina hamu sana ya kuweza kumwona Eric. Amenisaidia kwa kiasi kikubwa sana, kama sio yeye basi nisingelikuwa hai mpaka sasa hivi. Usijali, utamwona tu pindi atakapokuwa amerudi. Sawa. Alijibu Tausi ambaye kwa sasa alikuwa anajipa jina la Maureen na kuelekea nje, huku Penina akiwa anamsaidia kusukuma mizigo yake na kuitoa nje. Alipishana na Abdalla ambaye alikuwa akirudi ndani ya jengo lile la airport na alisimama kisha aligeuka nyuma, lakini hakuweza kuona kilichokuwa alichokuwa anakifikiria. Alikuwa ameweza kukiona mwanzo. Tausi, au nimemuona vibaya? Alijiuliza na kucheka kidogo. Hata hivyo nimeonja bana. Nimeonja kidogo. Haiwezi kuwa nimeona sahihi hapa. Upande mwingine zilionekana lips za kiume zikiwa zinatua shavuni mwa Kimnana. Jamani Eric. Mambo Eric. Alisalimia na kujitupa kitandani kisha alimkumbatia kwa nguvu. Safi. Nizani kwamba usingekuja. Kwa nini nisije? Si kwa ajili ya huyo mkeo Edina. Edina katokea wapi tena hapa? Aliuliza Eric na kumpandia Kimnana kwa juu. Yaani wewe ni mzuri ukiwa live zaidi ya kwenye television I say. Kweli baby, kabisa kipenzi changu. Alijibu Eric na sasa alilukia kifuani na kuanza kumngatangata. Eric bana, acha bwana, mimi sijaja kufanya hayo mambo leo. Umekuja kufanya nini sasa? Aliuliza Eric na kuanza kujiinua huku akiwa anatoa mkanda kwenye suruali. Nimekuja kukupatia zile fedha nilizokuwa nimekuahidi nitakupatia kwa ajili ya mambo yako tu binafsi. Mimi sihitaji muone wewe Dina ndo kila kitu kwako. Sipendi kusikia hilo jina nikiwa niko na wewe hata kidogo yani. I'm sorry baby. Aliomba radhi Kimnana na Eric alimkonyeza. Ni sawa, wanawake ndivyo mlivyo, mmejaa uwivu sana nye. Just imagine, hebu just imagine. Wenzake ndani ya miaka 4 wameshika vitengo muhimu ndani ya nchi, ila Eric wetu tu sasa. Kashika mabinti bwana. Haya bana. Eric, sio kwamba nina wivu na Edina, hapana. Edina hajanizidi kwa chochote kile, yani alichonizidi labda ni dhambi tu. Aliyasema hayo Kimnana kwa kujiamini sana. Ni kweli cha utamu wangu, alijibu Eric na kumpiga busu, kisha akashuka juu yake na kulifuata begi ambalo alikuwa ameoneshewa. Alifungua na lilikuwa limejaa manoti tupu yani. Sasa hapa Edina atakuzidi kwa nini labda jamani? Nakupenda sana wewe mwanamke. Eric alirudi tena kitandani kwa kumrukia juu. Eric bana, mimi sijafuata hicho leo bana. Okay, alijibu Eric na kujitoa juu yake kisha akaanza kufunga suruali yake. Ndio naondoka nisije kafumaniwa na mke wangu Edina hapa. Alijibu Eric na kubeba begi la pesa kisha akaondoka zake. Yaani kaondoka kweli bila hata kunifanya chochote? Hata ataniwi? Alijiuliza Kimnana na ghafla mlango ulifunguliwa.
Mke wangu, nikienda hivi kwake ataniua. Alifunga mlango na kumlukia tena kwa mara nyingine huku Kimnana akilijaza tabasamu usoni mwake. Edi, aliita IGP Musa ambaye na yeye alikuwa akijilia vya kwake. Abe, hivi nadhani kwa sasa hivi tuko salama? Sijaelewa swali lako. Yaani kuhusu kupotea kwa Tausi, mimi hadi leo sina amani kabisa. Kwa nini umwazie huyo mtoto? Kama ataamua kutulia hivyo hivyo kwa miaka yote basi sisi tutatulia, lakini kama atajitokeza tu mbele yetu basi na sisi hatuna budi bali kujitokeza mbele yake hivyo hivyo. Okay. Halafu sikuelewi siku hizi mbona kama vile umekuwa na roho nzuri sana ise? Aliuliza Edi. Hapana, kwa nini unasema hivyo? Sijui au kuigiza mbele za watu kwamba una roho nzuri ndo imekuathiri hivyo. Musa, usijisahau kwamba wewe ni kuigiza tu. Na ndio maana nyuma ya pazia unafanya mabaya zaidi, kumbuka hilo ujue. Ni sawa, mimi sio kama Eric bana. Eric amefikaje hapa? Aliuliza Edi, na hapo hapo simu yake iliita. Alitazama na alikuwa amesevu Waziri Vanessa. Hello, Edina, ndio. Tuonane leo, kuna jambo ambalo aliko sawa hapa. Jambo gani hilo? Aliuliza Edina. Tukionana nitakwambia. Muna alifika kijijini na kuanza kugawa vyakula vile ambavyo alikuwa ameahidi atavileta katika kijiji hicho, huku akiwa anapigwa picha nyingi sana na waandishi wa habari na wengine wakijaribu kuwauliza mawili matatu wanakijiji wa kijiji kile alichokuwa amekifikia. Akikweli mama anatusaidia sana tena sana. Yaani kama sio yeye basi huenda sisi na familia zetu tungeshapoteza maisha kitambo sana. Hatuna budi zaidi ya kumwombea tu maisha marefu, kwani fadhila zake hatuwezi kabisa kuzilipa ila kwa dua tu. Abdalla yeye alirudi nyumbani kwake baada ya kutoka kazini na kukutana na mkewe. Husna, tafadhali sitaki maneno na wewe. Alizungumza hilo Abdalla. Ni kweli, maana mimi kudai mtoto kwako inaonekanika kama ni maneno. Kwanza nimpoteze mtoto wangu kwa ajili ya ile operation, basi huna hata muda kabisa na mimi. Utadhani kwamba mimi ndiye ambaye niliyekuwa dokta nikimfanyia operation? Kwa hiyo mimi ndo ambaye nilikuwa nikimfanyia operation kwa sababu sikuelewi na vimaneno maneno tu vya chini chini tu hivi sana siku hizi wewe. Yaani kuambia tu swala la kwamba nahitaji mtoto ndo vimaneno vya chini chini kwa chini kwa chini. Kwa hiyo mimi huyo mtoto unayemtaka wewe namtolea wapi? Kwani wa kwanza tulimtolea wapi? Akauliza Husna. Ndio maana sipendi kabisa kurudi kwenye nyumba mimi. Abdalla aliokota koti lake na kutoka nje. Abdalla, Abdalla, aliita Husna, lakini Abdalla hakugeuka nyuma kabisa. Kitu ambacho Husna hakutambua ni kwamba mumewe hakuwahi kabisa kuaga na uwezo wa kumpatia mimba. Hata mimba ya kwanza aliyokuwa ameibeba haikuwa ya mumewe, kwani mumewe alimwekea kidogo kilichomtia usingizi na aliposinzia tu basi alimruhusu mwanaume mwingine alale naye, na alifanya zoezi hilo kwa mara kadhaa hadi pale alipokuwa amepata mimba. Na kwa sasa hakuhitaji kufanya mchezo huo tena, kwani anampenda mkewe kiasi kwamba hawezi kabisa kuruhusu alale na mwanaume mwingine. Eric alirudi kwa Salum na alishtuka kumbatio la ajabu kutoka kwa Tausi. Tausi, aliita Eric kwa tabasamu na kumrudishia kumbatio. Uko salama? Akauliza Eric akitaka kumtoa Tausi mwilini mwake, ila ilikuwa ni tofauti kwa Tausi ambaye hakutaka kabisa kumwachia. Eric alizidi kutabasamu tu na alimruhusu tu Tausi amkumbatie zaidi, kwani aliona ni jambo la kawaida. Huenda Tausi alikuwa amemisi tu hadi anashindwa kabisa kuzuia hisia zake. Jamal na Penina walitabasamu kwa jambo lile, ila hiyo ilikuwa ni tofauti kwa Salumu ambaye alijua kwamba kuna cha ziada juu ya Tausi, kwani aliweza kumsukuma mwanae na akadondoka chini na kwenda kumkumbatia Eric bila hata kujali amefanya nini kwa mwanae. Edina alikaribishwa ndani ya ofisi ya Waziri Mkuu Vanessa. Karibu wakili Edina. Alimkaribisha mbele ya sekretari wake asielewe chochote kile. Ungependelea kahawa au chai? Hapana Waziri Vanessa, asante sana kwa ukarimu wako, mimi niko sawa. Okay, wewe unaweza kaenda tu sekretari. Asante waziri. Sekretari wake aliondoka na kuacha wenyewe. Alipoondoka tu walitazamana na sasa walikuwa wameanza kuongea ya kwao. Ni kuhusu ile nyumba ya Salma iliyoko pale pembezoni mwa bahari. Ghafla tu imeanza kufanya usafi. Na nani? Aliuliza Edi ambaye alitegemea labda angeambiwa hati zinapatikana baada ya kusubiri kwa miaka 4. Nimemtuma mtu akachunguze na anasema kwamba hata wao pia hawajui, bali wamepewa kazi tu, na kuna mtu ambaye kapiga simu kwenye kampuni yao na kuwataka kwamba akafanye usafi kwenye jumba lile lote. Na huyo mtu ni nani? Hofu yangu ni huyu Salma awe hai jamani. Huyu mtoto hajawahi kabisa kufaga, sijui kwa nini yani. Lakini mwili si ulikuwa ni wa kwake? Au huenda Alimuuzia mtu na huyo mtu sasa ndo anakuja kwenye nyumba yake. Sijui. Au Fred alizungumza uongo Salma akufa. Hivi kwanza ule mwili ulifanywa hata vipimo? Hapana, ulikuwa unanuka sana na Freddy aliharakisha hilo. Au ni kweli Salma kwamba akufa? Kama yule binti akufa na kuapia tupo kwenye matatizo makubwa sana. Tausi hajafa, huyo Salma pia hajafa. Kwa nini hawa watu hawataki kufa? Hilo libaki kuwa ni swali katikati yao na hakika majibu walikuwa wameyakosa kabisa. Namuhofia Salma mimi, namuhofia Salma jamani. Hivi kazi Freddy alifanya na nani? Tunapaswa kuweza kuwatambua wahusika wake ili tujue tu kweli kuhusu ile maiti. Freddy anawajua mwenyewe bana, mimi hata sijawahi kabisa kuwatia hata machoni. Kiukweli mimi sidhani kama eti tuna cha kuhofia ikiwa hao tunaowahofia hawako machoni mwetu. Relax Vanessa. Hakuna cha kutufanya chochote kile. Kumbuka kwamba tuko watu zaidi ya watano na wote tumekamata vitengo muhimu sana. Pia tuliahidiana kutaweza kusaidiana iwapo kama mmoja wetu atakuwa na tatizo, na hii ndio sababu ambayo tulikuwa tumechoma kila ushahidi ambao kila mmoja alikuwa nao kati yetu. Hii ni kumaanisha kwamba hakuna kugeukana, si ndio? Akauliza Eddie akimtaka Vanessa atulize pressure. Vanessa alikubaliana na Eddie. Ni sawa kama atajitokeza Salma kwa mara nyingine tena, basi atambue kabisa ya kwamba kwa wakati huu sipo mwenyewe, nipo na watu madhubuti sana. Vanessa alimfuata Eddie na kumkumbatia. Unamwonaje Tausi? Saluma alimuuliza. Yuko vizuri, amebadilika na kwa sasa hivi amekuwa anafaa kabisa kwa matumizi ya binadamu. Alicheka Salum. Sawa Mr. Lavalava wao, ila nataka nikwambie tu ya kwamba hapo utapigwa na kitu kizito kichwani. Unamaanisha nini? Amebadilika, amebadilika sana. Shika hayo maneno yangu na siku moja utakuja kunithibitishia, ila kwa tahadhari tu usijaribu kufanya naye chochote kile. Ushatulia babu, hebu tulia hapo nikutembezee fimbo, si wanazitaka wenyewe. Sasa ndo bahati mbaya hiyo fimbo yako utembeze kwa kicha, utaenjoy life mbona. Alijibu Salum na kuinuka kisha kasepa zake. Tausi ni mdogo wangu bana, siwezi kumchezea kama ninavyowachezea wengine. Amepitia mengi magumu sana katika umri mdogo tu aliokuwa nao. Hapaswi kabisa kupitia tena mengine kwa wakati huu. Na nitahakikisha kwamba nalitimiza hilo, sitaacha mtu yoyote yule amuumize Tausi wala mwanae na Bell. Hicho ni kiapo changu mimi. Upande mwingine wa simulizi, kwa ajili ya Tausi ya yote na yafanya kwa ajili ya Tausi, sitamwacha Eric salama hata kwa dakika moja. Yeye ndiye chanzo cha mateso mazito ambayo aliyoyapitia mdogo wangu, na hata mwisho wa siku aliona kama hayatoshi na kuamua kumuua yeye na washirika wake. Salima alikula kiapo hicho huku akiwa anatupia mtandio wake ndani ya begi lake na kufunga kwa ajili ya kuanza safari. Jioni ya siku hiyo nyumbani kwa wakili Eddie palikuwa na kikao kidogo cha kujipongeza kwa kazi nzuri waliokuwa wameifanya ndani ya miaka 4. MC wao alikuwa ni IGP Musa, kwani mara zote yeye ndo ambaye alikuwa ni mwongeaji kuliko wenzake. Aligonga umma kwenye glasi kwa ajili ya kuweza kuwatuliza watu wote. Kwanza makofi tafadhali. Watu walipiga makofi na yeye alijipongeza pia kwa makofi. Watu walicheka kidogo. Anachukua fursa hii kwa kuwapongeza kila mmoja mmoja wetu aliyekuwa amehudhuria shughuli hii ndogo, pia kuwapongeza kwa mafanikio yote ambayo tuliyoyapata ndani ya kipindi hichi kifupi. Na hakika kwamba tukiongeza miaka 5 tena huko mbeleni, basi hata vitukuu vyetu vitaishi maisha ya starehe, kwa sababu ndani ya miaka hii miwili ya kuanzisha kwa biashara yetu ya madawa ya kulevya na uuzaji wa viungo vya binadamu hadi sasa hivi jamani, nasema kwamba hadi sasa hivi tuna takriban bilioni 4. Wow, watu walifurahi na kuongeza shangwe. Kama tulivyokubaliana mara ya mwisho ya kwamba fedha zetu atatunzia Vanessa, no samani, Waziri Vanessa. Vanessa alicheka kidogo. Na baada ya kuhifadhi, basi tutakapokuwa tumefikisha fedha za kutosha tutagawana. Sawa sawa. Na ndivyo inavyokwenda kutokea sasa hivi mbele yenu. Ni kadi za benki ambazo kila mmoja ina fungu lake. Wow, watu walipiga makofi. Kwanza hata sio watu, ni majambalika hao walipiga makofi ya kutosha kwa kujipongeza. Jamani, nawahakikishia kwamba kile kijiji tutauza hadi moyo wa sisimizi kama utahitajika ili kujipatia fedha za kutosha, alisema Muna, kwani yeye ndiye ambaye alikuwa ni agent mkubwa wa kuwadanganya baadhi ya watu ambao viungo vyao Vilikuwa vinahitajika, kwamba anawapeleka mjini na ataenda kuwapatia kazi nzuri ili kukimu familia zao pindi watakapokuwa wamerudi. Na hivyo ndivyo ikawa lala salama yao. Hawakuwahi kabisa kuonekana tena kijijini hapo, bali vyakula vya kutosha ndivyo ambavyo vilikuwa vinapelekwa katika familia zao, na mahitaji mengine ya muhimu huwaga wakiambiwa ndugu zao kazi zimewabana, ndio maana wameshindwa kabisa kuja kuwasalimia. Msahau jamani kwamba mimi ndiye daktari ninayekuwa na vitoa viungo hivyo kwa usahihi kabisa, na tarehe za hivi karibuni na kwenda kupokea cheti changu cha kuonesha nimehitimu mafunzo ya udaktari bila wao kuweza kujua kwamba nimeanza kufanyia kazi kabla hata ya kutunikiwa cheti. Walizidi kucheka sana. Ngoja ngoja. Kwa hiyo mnasema kwamba ninyi ni wa muhimu, mmesahau kwamba mimi ndo ambaye ninapandisha kwenye makontena hiyo viungo vyenu vya kutosha na kuvipeleka vinapokuwa vinahitajika bila hata kufanyia ukaguzi wowote ule. Au siku moja nivikague? Aliuliza Dennis, na watu walijibu hapana hapana. Ila sidhani kama nyote mko sahihi. Mnajua kabisa kwamba mimi ndo ambaye ninawajibika kuweza kuwatafutia wateja huko nje ya nchi. Hivi mnanijua mimi nani? Akauliza Vanessa kwa kujitamba sana. Waziri mkuu, walijibu wote na kumpigia makofi. Kwa hiyo mnataka kusema kwamba madawa kulevya hayana pesa kushinda hivyo viungo vyenu vya binadamu? Akauliza Musa. Waulize tu, hawajui kwamba eti mimi ndiye ambaye ninayehusika na kupitisha kilo kwa kilo za madawa kulevya pale uwanja wa ndege? Tena madawa kulevya sio kama moyo kwamba eti mtu akiwekewa leo hahitaji tena hadi afe. Hapana. Yaani akitumia tu leo na kesho anatumia tena. Hakika na mimi ndo ambaye ninayeyafahamu magenge yote ya wauza madawa ya kulevya makubwa makubwa na nafanya nao biashara vizuri kabisa, alizungumza IGP Musa. Na mimi ndo ambaye ninayewalinda ninyi nyote hapa kwa kazi zenu haramu. Hayo magenge yenu hayo nayalinda yasipate tabu na kufuta kesi zao na kesi za hao wanakijiji ambao baadhi wanakuja mjini kutafuta ndugu zao. Hamuoni kwamba mimi kama ndo ambaye ni wa muhimu zaidi hapa? Aliuliza wakili Edina. Edina, wewe huwezi nizidi mimi kwa chochote kile. Umesahau kwamba namiliki chombo kikubwa cha habari? Na mimi ndo ambaye ninazuia habari zenu chafu zisitoke kabisa. Kiukweli ni kwamba makofi mengi sana kwa ajili yangu. Alimalizia Kimnana baada ya kikosi hicho cha watu 8 kujitapa kwa mambo yao machafu ambayo walikuwa wanafanyia watu. Naona mimi ndo nimebaki hapa kimya eh? Alisema Mamuna, na wote walimwambia kwamba wewe ndiye rais wa hichi kikosi. Wallahi bila mawazo yako ya biashara hizi hapa mpaka leo hii tungebaki tu tunademadema tu hapa. Alijibu Musa na kwenda kumuinua. Cheers kwa ajili ya Mamuna tafadhali. Watu bwana waligonga cheers na kupongezana. Shuba miti nye. Eric aliyasema hayo baada ya kuyasikia maongezi yale. Haikujulikana kama ilikuwa ni kuanzia mwanzo au aliyakutia mwishoni. Habari, alisalimia na michepuko yake yote mitatu mioyo yao ilidunda. Naweza kujumuika? Aliuliza na alikaribishwa kisha akapatiwa glasi na kuminua kinywaji. Anda, kabla sijasahau jamani, siku baada ya kesho ndo ile siku kubwa ya kutambulishwa kitengo kipya ndani ya kampuni yetu, alisema Mona. Na kwenye kitengo hicho Eric ndiye ambaye atakayekuwa msimamizi. Watu walishangaa kwa sababu Eric hahusiki kabisa na mambo ambayo alikuwa anayafanya wao. Lakini Muna alikuwa akimuonga mchepuko wake kazi kiakili bila yote kumshtukia. Ni sawa pia kwa sababu Eric ni kama mwenzetu tu. Na kila mmoja kati yenu ana hisa 5 5 ndani ya kitengo kipya, isipokuwa Eric ana hisa 10, ndio sababu ya kuwa msimamizi. Wow, alizungumza Edina na kumgeukia mumewe kisha akamwambia, hatimaye baada ya miaka 4 sasa toka ufukuzwe kazi ndio umepata kazi. Vipi kwani na kuchosha unavyonihudumia? Aliuliza Eliki na kuvuta kuku kisha akaanza kumng'ata huku akionesha kuto kujali maneno ya mkewe hata kidogo. Eti kwani Edina anateseka akiwa wapi? Atulie hapo. Edina, sio vizuri kumsema mwenzio kwa ajili ya chakula bana, alisema Vanessa akimtizama Edina. Edina alipindisha tu mdomo wake. Na sio vizuri kweli umwambie. Wenzake tunatafuta hata wa kuishi naye tu tunakosa, sasa wewe unapata unakichezea. Oho, tutakuibia, alizungumza Muna. Aibe mara ngapi sasa? Aliuliza Kimnana japo kichini chini hivi. Bwana yaishe, alijibu Edina ambaye hakujua kwamba alikuwa akigombana na wake wenzake. Mamuna hakuwahi kumpenda Eric hata kidogo, kwani alijua kabisa kwamba anatembea na binti yake Na kwa hali hiyo alihofia usalama juu ya binti yake, kwani anafahamu mengi machafu Edina aliyokuwa ameyafanya kwa ajili tu ya mumewe huyo. Alafu leo atokee mwanamke mwingine ashare naye penzi. Alijua kabisa kwamba Edi asingeweza kukubali kwa namna yoyote ile, tena atamfanyia mwanae kitu kibaya sana siku akijua. Alizungumza na mwanae mara nyingi sana juu ya swala la kuachana na Eric, lakini Muna alishakuwa sikio la kufa kwa Eric. Eric alimkonyeza mkwe wake huyo na kuendelea kula zake kuku. Eric yuko wapi? Aliuliza Tausi baada ya kutoka kumlaza mwanae. Eric muda huu uwaga anakuwa anaenda kwa mkewe huko kuonana naye hapa kesho asubuhi, kama atakuwa hana ratiba za kuonana na hiyo michepuko yake hiyo. Ah, wakina Muna sio? Akauliza Tausi huku sauti yake ikiwa nafifia hivi. Ndio, Muna, Kimnana au Vanessa. Hivi unadhani kwamba wana enjoy wakilala na Eric? Itakuwa na enjoy sana isemana, sio kwa kumganda huko aise, hakuna anayetaka kumwachia hata mmoja yani. Alijibu Penina na kucheka, lakini jibu lake halikuwa ni lenye kumfurahisha Tausi ambaye aliondoka na kumwacha pale. Salumu alijitokeza na kumwambia, maisha yamebadilika, hata watu pia wanabadilika. Lakini wewe tu ambaye hujawahi kubadilika. Mimi labda wewe ndo ambaye hujaona kama nimebadilika. Nauma mwenzio na pressure hapa. Ndio mabadiliko hayo nayo? Akauliza Penina huku anamsogelea. Si ndio Penina? Abe. Hebu kweni makini huyo mtoto, huenda akaribu mipango yetu yote. Tausi aliuliza Penina. Nadhani nahitaji kulala sasa. Unaonaje kama utanipeleka tu kitandani? Alitabasamu Penina na kubebana na mpenzi wake huyo huku akiwa anaelekea kitandani. Tausi alikuwa dirishani akitazama nje. Muna, uliniona dadangu ni sawa, lakini wewe kutoka na Eric sio sawa kabisa. Kimnana, sina ugomvi na wewe, lakini wewe kutoka na Eric umesababisha ugomvi mkubwa sana baina yetu. Vanessa, ulinigonga na gari, lakini hiyo sio kitu kwangu. Kwa nini utoke na Eric sasa? Edina, ulinichomea ndani na moto, na hilo utalipia tu kwa kumkosa Eric katika maisha yako. Eric ni mwanaume wangu mimi. Yeye pekee ndiye ambaye aliweza kupambana na mimi tangu nilipokuwa nipo kwenye tatizo hadi ambapo alipokuwa amenitoa. Sina chochote kile cha kuweza kumpatia ambacho kitaweza kulipa malipo hayo makubwa sana, bali kwa mkewe kwa maisha yangu yote ya duniani na kumtumikia yeye kwa chochote kile anachokisema. Kama nilivyokuwa nimemzawadia Ali Nabel, na ndivyo nitakavyoweza kumzawadia Eric moyo wangu. Najua hata Ali huko alipo atafurahi sana kwa hichi ambacho ninachokwenda kukifanya. Ali, usijali, kile aliyesababisha kifo chako atalipia tu, atalipia wote pia kwa kifo cha mama, na baada ya hapo mimi nitaishi kwa furaha sana na Eric huku wote tukiwa tunakuenzi na kulelea mwanao Nabel. Siku nyingine mpya, Tausi aliamka asubuhi na mapema sana na kuandaa kifungua kinywa. Jamal, Salum na Penina wana tabia kuamka nao muda huo na kwenda zoezi. Leo tutarudi kuja kupata breakfast nyumbani, alizungumza Jamal na Salum alimjibu, bora iwe imeandaliwa na ya kwenu. Kisha akaanza kukimbia taratibu. Bora imeandaliwa na ya kwetu, ina maana kwamba mahotpot yale yote pale mezani ni kwa ajili yake tu na mwanae. Labda sasa kama atakuwa ameandaa na chajio labda kwa ajili yao tu hao wawili. Tausi alimaliza kufanya maandalizi na alichukua simu yake muda huo huo, ilikuwa ni saa 1 kasoro dakika 20 tu, yani saa 12 dakika 40. Oh shit, sina namba zake. Ila hawa humu ndani hawezi kabisa kukosa namba zake. Alianza kukagua chumba kimoja kilichokuwa kipo wazi na hana kingine alichokuwa anakihitaji isipokuwa namba za Eric. Sasa sijui alikuwa anawaza atazikuta ukutani au vipi? Hata sielewi. Huku nako kwa upande wa pili simu ya Eric iliita. Hello. Alipokea Eric alipotoka bafuni kuoga huku Edina akiwa bado amelala kwa muda huo. Eric, tafadhali kabla hujaenda kuna kuendaga basi leo upitie hapa kwangu, nimekuandalia kifungua kinywa mpenzi wangu. Uje tunywe kwa pamoja. Ah, basi sawa nitakuja hapo. Alijibu Eric na kukata simu. Alimtazama Edina na kumsikitikia tu. Wanaojua umuhimu wa wanaume katika maisha yao wameshaamka na kuniendelea kifungua kinywa. Lakini wewe sasa cha uvivu wangu mpaka muda huu umelala. Ila lingelikuwa ni lile mauaji hapo na uhakika kabisa wewe ungeamka hata saa 7 za usiku badala ya saa 11 alfajiri. Eric aliacha kumsikitikia mwanamke wake huyo na kwenda kwenye kabati lake la nguo. Huko alitafuta nguo na kuweka simu yake kwenye kijimeza kidogo hivi kilichopo ndani ya chumba chao. Katika pekua pekua ya Tausi mwishowe alikutana na taarifa za Salma. Salma Jumanne.
Alitamka jina hilo na kuikagua picha ya Salma. Mashallah, ana macho mazuri aise. Watu ndo wanaitaga tu macho ya paka. Na kipua chake kilichoweza kuchongeka mwenyewe na lipsi zake nene hivi. Kifupi sura yake aise, sura nzuri sana, lakini ndio hivyo ashakufa kweli aise, vizuri ya vidumu duniani. Aliweka picha ya Salma chini. Sasa picha iliyokuwa inafuata ilikuwa ni dada yake Esther. Dada. Aliita jina la dada yake huku akiwa anaanza kukumbuka baadhi ya matokeo ya nyuma waliokuwa wakiyafanya kwa pamoja. Dadangu. Dadangu mimi jamani. Eh? Alianza kulia lakini alijishtukia. Ngoja kwanza. Nimekuja kutafuta namba za Eliki Esther, nitamlilia baadaye. Just imagine ng'ombe inasema nini hapa. Anyways, tuachane na hayo tu. Aliweka picha ya dada yake chini na mwishowe alikutana na karatasi zenye majina ya watu na namba zao. Penina, Salum, Jamali, Eric. Ndio Eric. Alikopi namba zile haraka haraka na kutoka kwenye chumba kile na kukiacha wazi, na hicho kilikuwa ni chumba cha Salumu ambacho alikuwa ana mambo yake mengi tu ya siri na mengine hakupenda kabisa kuwashirikisha watu hata kidogo. Tausi alipiga ile namba lakini ilikata baada tu ya kuita mara moja tu. Nani huyo anaanza kunibipu asubuhi asubuhi yote hii? Alijiuliza Eric bila hata kugeuka na kutazama nani ambaye kambipu. Ngoja nimpigie video call kabisa. Tausi alijitengeneza vyema kisha akaenda sebleni na kupanga tena upya mahotipoti. Alichukua dakika 5 za kuweza kujiandaa na dakika 5 hizo zilimtosha Eric kuweza kumaliza kuvaa nguo zake na akatoka nje akielekea gari lake. Simu yake iliita na ilikuwa ni video call. Nani tena huyo? Alijiuliza na kuingia ndani ya gari kisha aligusa honi ya gari akihitaji mlinzi afungue mlango. Alipokea baada ya kuketi vyema. Eric aliita Tausi na kuachia tabasamu. Ala, kumbe ni wewe mdogo wangu. Mambo poa, tuko wapi? Nipo kwenye gari ndo natoka hapo nyumbani. Wow, basi ni vizuri. Nimeamka asubuhi na mapema na kuandaa kifungua kinywa kwa ajili yako, bora hata umeshatoka huko kwako. Oh, tu bali tayari nina appointment na Kimnana ya kwenda kupata naye kifungua kinywa, labda lunch. Hapana, lunch leo nitakutana na Muna. Basi tufanye chakula cha usiku. Nitajitahidi kwamba niwe hapo kwa sababu nina kazi nyingi sana leo kwa ajili ya kuweza kukuandalia mazingira ya wewe kuwa mmoja kati ya watu wenye hisa kwa siku ya kesho. Kwa hiyo huwezi kuja kunywa chai kwangu Eric? Hapana mdogo wangu Tausi, ila nitajitahidi sana japo usiku nije tu nikuone wewe na Nabel. Basi sawa, haina shida. Alijibu Tausi kama mtu ambaye alikuwa ameridhika hivi na ambaye alikuwa ameambiwa. Ila alipokata tu simu, alifurumusha vyakula vyote alivyokuwa ameviandaa asubuhi kwa ajili ya Eric. Kimnana, Kimnana, Kimnana. Ananipima uvumilivu wangu eh. Maanake kwanza nicheke msikilizaji. Mpaka hapo tufunge katika sehemu ya 3. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ya 4 msimu wa kujua nini kiliendelea. Mambo yanazidi kunoga, burudani inogele. Tukutane katika sehemu ijayo.